Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Hekima ni nini? Hekima inatafsiriwa na mambo mbalimbali, lakini mimi nataka nikupe tafsiri rahisi ambayo utaishika kwa urahisi. Hekima imebebwa na mambo makubwa matatu. Mtu akikuuliza hekima ni nini, mwambie mambo haya matatu. La kwanza, hekima ni uwezo wa kujua nini cha kufanya. Hekima ni uwezo wa kujua nini cha kufanya. Hiyo ni moja. Mbili, hekima ni uwezo wa kujua wakati gani wa kufanya. Wakati gani wa kufanya. Tatu, hekima ni uwezo wa kujua mahali gani pa kufanya. Mahali gani pa kufanya. Kwa hiyo hekima imebebwa na mambo matatu. It's the ability to know what to do, when to do, where to do. Hekima ni uwezo wa kufanya, wa kujua nini cha kufanya, wakati gani wa kufanya, wapi pa kufanya. Mithali sura ya 5 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako, mzisikie akili zangu. Hekima ni uwezo wa mtu kupunguziwa akili za Mungu. Maandiko yanasema, tega sikio lako, uzisikie akili zangu. Sikiliza, usikilize akili. Hii hekima nayoizungumza ndio akili za Mungu. Mithali sura ya 8 mstari wa 11, maandiko yanasema, maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Wisdom, hekima ni bora kuliko marijani. Marijani ni nini? Majani majani au marijani? Wamama mnalitumia sana andiko la Mithali. Mithali ngapi ile? 31 inasemaje? Mwanamke Mwanamke ana thamani kuliko marijani. Sasa maandiko yanasema kwenye Mithali ile 8:11, hekima ni bora kuliko marijani. Marijani ni madini ya thamani sana. Enzi hizo ulikuwa ukipata madini kama hayo kidogo tu hivi, you are richest. Yani wewe ni tajiri mkubwa, yani utajiri wako hauwezi kulinganishwa na kitu, na ni kadogo tu hivi. Ilikuwa ni madini ya thamani sana kuliko haya madini tulionayo. Yani madini tulionayo leo, sijui gold, almasi, sijui nini nini, dhahabu, nini nini, mawe yale ya thamani unayoyafahamu. Hakuna jiwe au hakuna madini ya sasa unayoyajua wewe yanayoweza kulingana na madini yale ya marijani. Hamna. Ndio maana mwanamke akafananisha kwamba ni wa muhimu kwa wakati ule. Ukimfananisha mwanamke kwamba ni wa muhimu kuliko marijani, I see. Watu watageuka kumwangalia mara ya pili. Umesemaje? Yaani yule ni wa thamani kuliko yale madini. Yalikuwa ni ya thamani sana. Sasa kwa wakati huo huo maandiko bado yanatumia maandiko neno la marijani kwa sababu kwa wakati huo lilikuwa linafahamika vizuri. Anasema hekima ni bora kuliko marijani, kuliko fuko, kuliko gunia la marijani. Anasema wala vyote vinavyotamanika hakuna kinacholingana nacho, hakuna kinacholingana na hekima, wisdom. Hakuna dhahabu wala goldi wala almasi wala nini ambacho kinalingana na hekima. Kwa hiyo ukikosa hekima, umekosa vitu vingi. Yaani umekosa kitu kikubwa sana maishani. Kwa sababu maandiko yanasema hakuna vito vya thamani, hakuna madini ya thamani yanayoweza kulinganishwa na wisdom, hekima. Hamna. Hekima ni kitu cha muhimu na cha thamani ambacho kinaweza kukuletea matunda makubwa sana katika maisha yako. Lazima uwe na hekima. Ni uwezo wa kujua nini cha kufanya, wapi pa kufanya, wakati gani wa kufanya. Wisdom. What to do without causing problem. Ufanye nini bila kuleta athari kwa huyu au kwa huyu. Ufanye nini bila kuleta msuguano kwa huyu kwa huyu. Ufanye nini bila kuleta majeraha au maumivu kwa huyu au kwa huyu. Sema use wisdom. Ndio kiunganishi, use wisdom. Siku moja mzazi mmoja alinunua, huyu mzazi alikuwa na watoto, alikuwa na mtoto mmoja. Sasa wakaja watoto wa majirani wengine, na kulikuwa na machungwa mawili pale. Sasa akasema nikichukua chungwa moja nikawakatanisha wale watoto wa majirani, moja kipande moja kipande, nitaonekana nimempendelea mwanangu wale chungwa zima. Yaani kila mtu atasema obvious kwamba kwa sababu yule sio watoto wake ndio maana akawapa vipande vipande, mwanae kampa chungwa zima. Hapa nazungumzia hekima ni kujua nini cha kufanya. So huyu mzazi akafikiria mbele za watu ataonekana kwamba kumbe ana ubaguzi, mbinafsi. Kwa hiyo watoto wake ni mtoto wake ni mmoja, wageni ni wawili. Kwa hiyo akaamua kutumia wisdom kwamba sasa machungwa ni mawili, watoto ni watatu. Kwa hiyo akaamua kuwatanguliza wale watoto wa wageni. Kila mtoto akampa chungwa zima, mwanaye akakosa. Kwa hiyo wale watoto wakafurahi sana, watu wakamuona ana upendo sana, kwamba kaacha mwanaye kawapa watoto jirani chungwa zima zima na mwanaye hajapata kitu. Alafu wale watoto wakafurahia sana, wakati wamefurahi wanacheza, akawaambia sasa watoto wazuri nawapenda, ndio maana ninyi nimewapa chungwa zima zima. Kwa hiyo sasa nachowaomba, mkatieni mwenzenu kipande kipande. Kila mtu katika chungwa lake, kwa sababu rafiki yenu hajapata. Kwa hiyo wewe mpe kipande kimoja na wewe mpe kipande kimoja. Kila mtu atoe nusu katika chungwa zima. Kwa hiyo watoto wale wakafurahi sana kwamba sisi tumekula chungwa zima, ila yule pale tumempa kipande. Kwa hiyo ukichukua kipande cha huyu na cha huyu unapata nini? Unapata chungwa zima. Lakini katika rekodi hujampa mwanao chungwa zima, hujampendelea mwanao, mapendelea majirani. Na hata ukiulizwa utasema walikuja watoto wa majirani, kila mtoto nilimpa chungwa lake, mwanangu hakupata, ila alikatiwa. Wisdom is to know what to do. Ni uwezo wa kujua nini cha kufanya, wapi Na kwa wakati gani. Tofauti, topic nyingine hiyo, tofauti ya hekima na maarifa. Kwa sababu kumekuwepo na mkanganyiko, wengine wanazungumzia maarifa, wengine wanazungumzia hekima. The difference between wisdom and knowledge. Kwa nataka nikupe kidogo picha ya tofauti ya hekima na maarifa. Je, hekima na maarifa ni kitu hicho hicho? Kwa sababu mara nyingi kwenye tafsiri nyingi unasikia watu wanasema hekima na maarifa ni kitu kimoja, ni majina tu, lakini actually ni kitu kimoja. Lakini leo nakufundisha kwamba kuna utofauti. Kuwa na hekima ni kitu tofauti na kuwa na maarifa ni kitu tofauti. La kwanza, kama tulivyosema, hekima ni uwezo wa kujua nini cha kufanya, wakati gani wa kufanya, mahali gani pa kufanya. Hiyo ni hekima. Mbili, maarifa ni taarifa ambayo mtu anaipata kupitia uzoefu au elimu juu ya kitu fulani. Maarifa ni taarifa ambayo mtu anaipata kupitia uzoefu au elimu juu ya kitu fulani. Knowledge, that is called knowledge. Maarifa. The difference between wisdom and knowledge. Hekima na maarifa. Kwa hiyo maarifa unayapata kutokana na experience. Maarifa unayapata kutokana na elimu. Wakija wajasiriamali hapa watakufundisha kuhusu kutengeneza chaki, utapata maarifa, ujuzi. Utasoma hesabu, utapata maarifa. Utasoma Kiingereza, utapata maarifa. Utajifunza kitu fulani, utapata maarifa kutokana na elimu uliyosoma. That is knowledge. Lakini pia uzoefu, experience. Ukiishi maeneo fulani, mazingira fulani, utapata experience ya mambo hayo. Kwa hiyo kuna experience ya maisha ambayo huhitaji kwenda shuleni, unayajua mambo mengi hata kama hujaenda shule, lakini kwa sababu tu ya una maarifa. Mafundi wengi wa simu hawajaenda shule, lakini alikaa kidogo hapa kidogo kidogo, hii naona ukijaribisha hii kidogo, hii ukijaribisha hii kidogo, mwisho wa siku shakuwa fundi hata bila kwenda shule. Au maarifa. Naangalia tu watu wanafanyaje, unasoma hapa, unasikiliza pale, unaochi, unaona hii nikijaribisha hapa na hapa na hapa, hii itafanyika. Ukifanya inafanyika kwa kweli. Hata mimi zamani nilikuwa fundi redio. Shatengeneza sana redio za watu. Na sijasomea popote. Lakini kuna wakati mpaka watu walikuwa wanakuja nyumbani kabisa. Kabla sijaondoka kwa wazazi wangu, wanakuja sasa, anagonga, mama anawapokea. Vipi? Nimepata fundi. Wanaletea redio na watengenezea redio zao. Maarifa, knowledge. Ujuzi unaopata kulingana na experience au uzoefu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.